Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku kubwa nzuri ya kipekee. Tumekuja hapa Wasafi. Tumekutana na ndugu yetu MCHAGA OG. Tukasema no, hatuwezi kumwacha hivi hivi mpaka tupige naye story mbili tatu, tuweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yanamuhusu MCHAGA OG. Bila shaka mmekuwa mkimuona kwenye zile interview ambazo anazifanya yeye. Mmetamani kujua pia maisha yake nje na kazi yake. Sasa leo kupitia Mbengo TV tunakuletea exclusive interview na MCHAGA OG. Mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje baba?
Kwema?
Ah, uzima ni mwingi, Mungu anabariki. Yeah.
Mambo yanaenda?
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye huwa anatazamaga tu interview zako, anaona jinsi ambavyo unawa interview watu, anataka kujua Mchaga ni mtu wa namna gani?
Ah, Mchaga kwanza ni mtu ambaye anaheshimu kazi, ni mtu ambaye anapenda kazi yake, ni mtu ambaye siku zote anatamani kufikia malengo yake ambayo yeye amejiwekea kwenye maisha yake. Kila mtu ana malengo ambayo amejiwekea kwenye maisha yake. Binafsi pia nina malengo ambayo nimejiwekea kwenye maisha yangu. So moja kati ya vitu ambavyo huwa navisimamia na natamani kuvitimiza ni yale malengo ambayo mimi nimejiwekea kwenye maisha yangu. So Mchaga ni mtu ana namna hiyo. Kwa ufupi ni mtu ambaye anapenda kazi, ni mtu mcheshi, ni mtu mkarimu, ni mtu wa watu. Yeah, hivyo naweza nikasema.
Mtu akisema MCHAGA OG ni mvimbaji.
Hapana, sio kweli. Hanijui. Mtu ukiwa anasema MCHAGA OG ni mvimbaji, huyo hanijui. Na hajawahi kuwa karibu na mimi. So kama kwa watu ambao wako karibu na mimi ndio wanaweza wakanifahamu vizuri. Mimi sijawahi kuwa mvimbaji. Yaani mimi niko charming, yani ni mtu wa watu kwa kila mtu. Sinaga uvimbaji eti nikuvimbia. Mimi hata ukinikuta wapi, sehemu zozote, hata uko wapi kwenye sehemu za bata ukinikuta popote pale, hata kama sikujui ukinisalimia nitakupokea vizuri na kwa shwari shwari kama vile tunajuana. Sinaga mimi tabia ya kuvimba. Yeah.
Sawa. Pengine kuna baadhi ya watu ambao hawajui MCHAGA OG imetokana na nini. Unaweza kuambia hiyo MCHAGA OG imetokana na nini? Na jina lako halisi sasa ni lipi?
Sawa. Jina langu halisi ni Jordan Mwasha, Jordan Winifares Mwasha. Kabla sijaanza kufanya kazi Wasafi ama sijajiunga na familia ya Wasafi, nilikuwa natumia jina lingine. Nilikuwa nafanya kazi kwenye online nyingine ambapo nilikuwa natumia jina lingine ambalo lilikuwa ni John Wizi. So ile jina nilienda nalo lakini niliona kama linanichelewesha, yani kama aliendi kwa haraka kwa namna ile ambavyo nilikuwa mimi nataka.
Linaleta uzibe.
Linaleta kama uzibe fulani. So mwisho wa siku nikakaa nikafikiria, nikaamua kubadilisha jina, nikasema kwani mimi ni nani? Mimi ni Mchaga. Origin yangu ni nini? Ni Mchaga. Babangu ni Mchaga, mamangu ni Mchaga. So mimi nimezaliwa katika Uchaga, yani ule asili ya Uchaga. So mimi ni Mchaga original kwa sababu my baba Mchaga, mama pia naye Mchaga. So mimi ni Mchaga original. Kinachopatikana hapo ni Mchaga original. So umeelewa? Tofauti labda ingekuwa na kabila lingine, labda mama Mchaga, baba Msukuma. Umeona kungekuwa na tofauti hapo, lakini wote Wachaga, kwa mimi ni Mchaga original. So watu wangu ambao walikuwa wanafanya nao kazi nikawashirikisha, nikamwambia mimi jina kama linanichelewesha. Mimi nataka nibadilishe jina. Utakujiita nani? MCHAGA OG? Ah, jina gani sasa hilo na wewe? Unaona zile. Ah, mbona baya? Nikamwambia hamna, mimi nataka nijiite hivi hivi. Ili MCHAGA OG, hili litaenda. Kwa kweli nikaamua nikafanya maamuzi, nikabadilisha jina, nikaenda. So nikaja nikajiunga na familia Wasafi. Baada ya kujiunga na familia Wasafi, the way ambavyo nilikuwa napambana, the way ambavyo nilikuwa nafanya kazi, the way ambavyo nilikuwa najituma, jina likazidi kukua, likakua, likakua, likakua. So mpaka leo bado linaendelea kukua. Sijafikia yale malengo yale. Sio kwamba eti MCHAGA OG ni mkubwa, ni bado kuna, yani bado kuna sehemu sijafika ambayo mimi nahitaji. Bado. Kwa hiyo bado jina linaendelea kukua, niseme hivyo, yeah.
Sawa. Mchaga yupo kwenye mahusiano?
Yeah.
Yeah. Okay. Lakini hatukuoni kumuonesha bibi mama wako.
Ah, sio vitu vyangu kabisa. Yaani mimi maisha yangu ya maisha yangu ya private ni private, maisha yangu kwenye mtandao ni mtandao. Nipo kwenye mahusiano. Yeah, na binti moja mzuri tu. Tena wa kilokole.
Za ndani hizo.
Kwa hiyo niko kwenye mahusiano ambayo ni private. Sitamani yawe public.
Kwa sababu ni maisha yangu private, yeah.
Kwa hiyo wale wadada ambao wanakuja kuja DM wasitishe.
Of course. Hilo ni la muhimu hilo. Kama unakuja kikazi sawa, lakini kama unakuja kwa mambo mengine hayo sio ya mahusiano, hapana, I'm taken. Yani tayari mimi ni mwanaume wa mtu.
Okay, poa. Bwana Mchaga, ulifanya kazi sehemu zingine. Of course mimi nilikuwa nafahamu ulitoka sehemu fulani ukaja Wasafi, au sio? This time uko Wasafi unaonekana kama ni mtu ambaye umepiga hatua kubwa. Nataka kujua ni kwa namna gani Wasafi inakukuza wewe.
Kwanza kitendo tu cha kupewa, unajua Wasafi ni platform kubwa. Kitendo tu cha kupewa platform bro ni kitu kikubwa sana. Yaani ni heshima kubwa sana. Yaani nimeheshimishwa. Kupewa tu platform ya Wasafi Media ni kitu kikubwa kwa sababu tujaribu kuwaza. Ni watu wangapi leo wanatamani kufanya kazi Wasafi Media? Wengi sana. Vijana wangapi wanatamani kufanya kazi Wasafi Media? Ni wengi mno. Na ukisema leo jamani tunahitaji mtangazaji, leteni maombi yenu. Bro, yaani hapa patajaa. Hapata kwa hata nasema kukanyaga. Si umeshanielewa? So kwanza kupewa platform hii ni kitu ambacho naheshimu sana. Mkurugenzi, mabosi zangu wa chini wote, Boss Nelly, Boss Sparrow, Zamaradi, Nasa, wote, mkurugenzi mwenyewe Diamond Platnumz. Yani ni heshima kubwa sana kupewa platform. Kwa sababu naamini wapo ambao wanatamani kupata hii platform lakini hawajaipata hii platform. So kupewa tu platform ni support kubwa sana. Kuonyesha uwezo wangu kwenye platform hii ni support kubwa sana. Na ndio kitu ambacho mimi pia najivunia kwa sababu nimepewa platform alafu mimi nikaonyesha njaa. Umeelewa eh? Baada ya kupewa platform mimi nikaonyesha njaa. So njaa yangu ndio ambayo inanifanya niko hapa, lakini ndio ambayo itanifanya nifike mbali zaidi na hapa nilipo. So nashukuru sana, support napata kubwa sana, support napata kubwa sana kama ambavyo unaona. Sasa hivi niko kwenye kipindi kikubwa cha Weekend Fresh Weekend kila Jumamosi pale saa 5 mpaka saa 8 radio, lakini pia inakuwa live TV na YouTube channel ya Wasafi Media inakuwa live pia. So ni platform kubwa sana. Yani mimi nashukuru. Yani mabosi zangu wote, Boss Nelly, I say hususan boss wangu anaitwa Boss Nelly, Nelson Kisanga, ni mtu ambaye yani siku zote wananisupport. Yani ni mtu ambaye ananionyesha kwamba Mchaga, yani mimi nakubeba. Yani ni kama mdogo wake. Sio, umeshanielewa? Ni mtu ambaye ananiambia Mchaga unaweza, unaweza. Ni mtu ambaye ananiambia Mchaga nakupa nafasi, onyesha uwezo wako. Anaitwa Nelson Kisanga, Boss Nele, Boss Nelly, Boss Nelina, mtu mbadi, yeah.
Bosi mwenye roho nzuri.
Boss mwenye roho nzuri. Huyu anaga kukunja, ni mtu ambaye anasupport vijana. Yaani katika watu ambao wanasupport vijana, Wasafi, Boss Nelly ni mtu ambaye anasupport sana vijana. Yaani ni mtu ambaye anaamini sana katika uwezo wa mtu. Yeah.
Sawa. Na swali la kizushi.
Ndio.
Wewe ni mkali kwenye utangazaji au Wasafi inakubeba?
Mimi naamini uwezo binafsi kwanza. Uwezo binafsi niliokuwa nao ndio unanifanya Wasafi wanione au wanipe nafasi. Kwa sababu gani? Wasafi ni media kubwa sana. Na kama Wasafi ni media kubwa, haiwezi kufanya kazi na mtu tu wa kawaida. Watu hawaelewagi kitu kimoja. Unajua hapa ndani hapa Wasafi Media kuna challenges nyingi. Kwanza sisi wenyewe ndani yani tunashindana. Yani kabla hatujaangalia media ya nje, yani kabla hatujaangalia kushindana na watu wa nje, kabla hatujaangalia competitors wetu wa nje, sisi wenyewe ndani tunashindana. Si unanielewa eh? Vipindi tu ambavyo viko ndani tunashindana. Watu hawezi kujua sisi tunashindana. Yani kwa mfano labda Refresh inakaa inashindana labda na The Storybook na jamaa. Bwana tunaweza kukaa bwana wiki mimi nimetupa jiwe hili. Jamaa naye anajipanga, sema Mchaga wiki hii mmeua. Bwana mimi nijipange wiki hii na storybook kali. Ndio maana unaona sijui anaenda Kilwa, anaenda wapi? Anafanya sijui ma storybook mara miguu kafungwa miguu juu kichwa chini. Yaani kuna ushindani huo hivyo hivyo Sanya. Bwana, hivi ni kweli ya wiki hii ndugu zangu mjipange. Hivi ni kweli ya wiki hii ni bomu. Yaani hivi ni kweli mwenyewe Sanya tabia kwambia hivi ni kweli ya wiki hii isipo hit mimi naacha kazi Wasafi. Kwa wote mnakaa tension kusubiria hivi ni kweli ya wiki hii inakuaje na nini mpaka Sanya amesema hivi. Ngoja tukae tusikize. Kwa kuna ule ushindani wa ndani sisi wenyewe. Kitu ambacho watu ambao wako nje hawajuagi. Ila kuna ule ushindani wa ndani na sisi tunashindana kwenye mambo mengi sana. Huwa tunashindana sana kwenye views.
YouTube, nani mkali kwenye views? Tunashindanaga sana kwenye content YouTube. Content ipi kali ya wiki hii? Si umeshanielewa? Kwa hiyo ile inatufanya kufanya kazi kwa bidii. Ile inatufanya kuwa creative, kuwa wabunifu. Umeelewa? So mimi naamini kwamba ningekuwa nataka kusema kwamba Wasafi inanibeba, ina maana leo hii Wasafi isingekuwepo, kwa sababu wangeona kwamba sasa huyu hana chochote, hapa tunakuja tunambeba tu. Ana faida gani kwetu? Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi naamini sana katika uwezo binafsi. Kwa uwezo wangu binafsi ndio umenifanya kwanza niwe hapa. Wasafi hawachukuagi mtu wa kawaida kawaida tu. Wasafi wanachukuaga mtu ambaye kweli kweli huyu ana kitu, huyu anaendana na kasi yetu. Si umeshaelewa? So mimi naamini katika uwezo wangu binafsi. Yeah.
Sawa. Watu wakikuona uko Wasafi wanajua Mchaga hapa ndo basi ndo ashatoboa maisha, au sio? Nataka kujua ukaribu wako na Simba uko vipi?
Ukaribu wangu na Simba mara nyingi mimi inakuwa ni kwenye kazi. Diamond Platnumz ni bosi wangu, ni mtu ambaye anasupport vijana, ni mtu ambaye anainua vijana, ni mtu ambaye anajua huyu mtu ana kitu. So mara nyingi ukaribu wangu mimi na Diamond unakuwaga kwenye kazi. Kama sio kwenye kazi ni kwenye masuala mengine tu, labda akiwa party, labda anaweza kwambia njoo, umeona? Hususan inakuwaga ni kwenye kazi. Yaani nisiwe muongo, kwenye kazi, kama sio kwenye kazi, labda tu mambo yale private party nini bwana njoo home nini, unajua zile. Yeah, sometimes inakuwa hivyo, lakini mara nyingi ukaribu wetu unakuwa ni kwenye kazi, kushauriana, kuinuana, bwana Mchaga pita humu, humu umekaa sana Mchaga, nenda pita humu, huwa humu. Kwa mara nyingi ukaribu wetu unakuwa ni kwenye kazi. Hata kuna wakati unajua mara ya kwanza wakati nakuja Wasafi nilikuwa nafanya sana entertainment. So baada ya kufanya sana entertainment, kuna wakati nikajipindua. Nikawa nafanya pia content za matukio na content za kijamii. So nakumbuka kuna siku tumekaa kwenye kikao cha digital department pamoja na mkurugenzi, akaniambia, Mchaga huku unaua sana, endelea huku. Huku usiache mwanangu.
Mambo ya kijamii.
Mambo ya kijamii pia unaua sana na huku watu washakupokea. Na ile ulivyoweka namba yako ili watu wakutumie matukio, ile ni kitu kizuri sana. Tu kwenye kikao hapa ananiambia kwa unaua sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashauriana sana kwenye masuala ya kazi kiukweli. Yeah.
Ni kwa namna gani anakubali uwezo wako?
Sana. Sana. Yaani mpaka leo tu niko hapa ni vile ambavyo anakubali uwezo wangu. Kuna siku nakumbuka tulikuwa tuko hapo nje, tulikuwa tuko parking hapo. Alikuwa yeye ndio alikuwa yuko parking anazungumza zungumza na washikaji, anapiga piga story. Sasa mimi nikawa anatoka nje naingia ndani, akaniambia, Mchaga vipi shwari, uko poa, uko poa. Vipi mbona siku hizi unakuwa mosi sana? Nikamwambia, bosi bwana, unajua tena mtaani jua kali tunapambana, jua kali tunapambana. Basi itabidi nikununulie gari. Akaniambia, poa bwana bosi, haina noma, wewe tu utakavyoona. Acheka basi. Kwa hiyo mpaka kuzungumza maneno yale ni kitu ambacho anaona kwamba kweli yes, Mchaga anapambana. Mchaga anajituma. Mchaga anafanya kazi. Na kama ambavyo yeye mwenyewe anaona na kama ambavyo watu wanaona mapambano yangu, nakutana na mastaa, nakutana na wasanii. Anasema Mchaga unapambana sana, yani mtu unaingia ndichi, mara leo tunakuona uko Geita Katoro, umefuata sijui kina Jafe, leo uko kwa Wazabe, leo uko wapi? Yani mtu anaona kabisa zile hustling zangu. Yeah. Kwa hiyo mimi ni ile njaa niliyokuwa nayo kwenye kazi ndo inanifanya naonekana, ndo inanifanya naonekana nafanya vizuri na vitu kama hivyo. Yeah.
Umeenda kufanya content. Wewe tayari ushakuwa star. Kuna ugumu, yani kuna ugumu kiasi gani unaupata pale ambapo unakuwa umeenda kufanya content alafu watu wasiconcentrate na content, wanaanza kuconcentrate na wewe?
Hivyo vitu vya kawaida. Unajua ukishakuwa na jina ni vitu vya kawaida. Sipatagi sana ugumu kusema labda kwa sababu ya jina langu. No, no, no. Ila changamoto zinakuwa tu zile changamoto za kawaida ambazo mnakuwa mnaenda kwenye kazi. Kwa mfano unakuta labda mnaenda kule kama tulivyoenda wapi, kule kwa Wahadzabe kule Manyara. Bwana kule ni mbali sana. Yaani kule ni mbali. Yaani unapanda, tulipanda ndege, tumepanda ndege, tumetoka, tumesafiri na gari.
Tumetoka hapo tumesafiri na gari tena mpaka kufika kule ni milima unapanda. Yani ni kilomita za kutosha. Yani kama ni kuamka unalala, unaamka, unalala, unaamka. Unajinyosha kwa kila namna. Yani mpaka kufika kwenye eneo ambalo unaenda kufanya au kuchukua content ninakuwa ni kipengele. So nadhani ninakuwaga mara nyingi ni changamoto hizo za kawaida tu kwenye kazi, lakini eti kusema jina langu labda linanipa changamoto sana, ni kawaida, sio sana kivile, yani ni kawaida, lakini changamoto zinakuwa ni zile tu kwenye kazi, kusafiri safari za mbali mpaka unafikia content kufanya kumaliza hivyo. Yeah.
Sawa. Tumeona kuna kwenye media kumekuwa na mchezo wa mtangazaji akiwa mkali anaweza kanunuliwa kutoka Clouds akaenda Wasafi, au kutoka EFM akaenda Wasafi, au hata kutoka Wasafi kwenda EFM.
Kweli.
Ni Mchaga OG yupo tayari kununuliwa kama ikitokea media nyingine inapanda dau kubwa zaidi?
Hapana, sipo tayari.
Sababu
Kwa sasa hivi naamini bado nahitaji sana kwanza kujitengeneza. Unajua, ngoja mimi niwaambie watu kitu kimoja waelewe. Kuhamahama media haimaanishi kwamba ndo kitu kizuri au ndo kitu ambacho labda kitakutoa au ndo kitu ambacho ni mafanikio kwako au ndo kitu ambacho labda kinaonyesha ukubwa wako. Sawa, kinaweza kuwa kinaonyesha ukubwa wako kwamba wewe ni mkubwa na ndio maana media fulani inakuhitaji, media fulani pia inakuhitaji, lakini sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwenye swala zima kwanza la kuitengeneza brand yako ama kuikuza brand yako, kwa sababu leo uko media hii, kesho uko media ile, kesho na media hii unakuja media ile, kesho na watu watakuchoka. Yaani itafikia wakati watu watakuchoka, watu watakuona asa yunaye ashazidi too much sasa. Leo yuko huko hatumuelewi. Mashabiki zako watakuchoka. Mimi naamini bado kuna nafasi sijafika, bado kuna namna napaswa kujitengeneza sana kupitia Wasafi Media. Kuna ukubwa nataka kuwa nao na naamini naweza nikaupata kupitia Wasafi Media bado. So kwa sasa hivi yani bado sijafikiria kuhama. Bado kwanza Wasafi Media inanidai vitu vingi sana. Umeona? Na bado mimi Wasafi Media naidai vitu vingi sana. Bado sijafikia kwenye ile level ya kusema kwamba nataka nihame nitoke hapa niende hapa. Bado kuna namna najikuza. Wasafi Media ni brand kubwa sana. So mimi natamani bado kuitumia Wasafi Media kunifikisha pale ambapo napaswa kufika. Excuse me. Umeona? Kunifikisha pale ambapo mimi napaswa kufika. Kwa bado mapema sana. Ukiangalia bado ni mchanga kwenye tasnia. Ukiangalia bado sijafikia malengo niliyotaka kufikia. Sasa na sababu gani ya kuhamahama? Sina sababu ya niende huku niende huku niende kule. Sina sababu. Kwa hiyo mimi naamini naidai Wasafi Media. Kuna sehemu bado Wasafi Media haijanifikisha. Na Wasafi Media inanidai mimi. Kuna sehemu bado sijaifikisha napopaswa kuifikisha. Kuna vitu ambavyo bado sijadeliver, napaswa kuvideliver kwa Wasafi Media. So bado nina nafasi ya kuwa Wasafi Media, bado Wasafi Media na mimi itanikuza na kunifikisha mbali ambapo napaswa kufika. Kwa sasa hivi sijafikiria kuhamahama. Yaani sijafikiria eti niende huku niende huku niende kule. Alafu sio kitu ambacho kinasaidia. Umeelewa? Sio kitu ambacho kinasaidia. Wasafi Media ni platform kubwa sana, kwa nini nisitumie? Bado mimi kijana mdogo kwenye career, bado sina ukubwa huo wa kusema eti ni mkubwa kwenye tasnia ya habari. Kwa nini hamehame? So bado nitaendelea kuwa na Wasafi Media, bado nitaendelea kutumika ndani ya Wasafi Media mpaka nihakikishe kwamba kuna sehemu nimefika. Yeah.